Mnihesabie watu. Hawana namba. Hawana namba. Paredi iko wapi? Paredi iko wapi? Watu watano. Watu watano. Paredi iko wapi? Paredi iko wapi?
Timu ni mingi lakini hawana numbers.
Imagine timu 10.
Ona, ona, onyesha watu, onyesha watu.
Timu 10 hawana namba.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio hao.
Ndio,
Ona watu, ona watu, ona watu.
ndio watu, ndio watu.
Watu wapi? Hatuoni watu. Hatuoni numbers.
Cheki, cheki.
Ni mbaya.
Chelsea, Man City, Liverpool, PSG, Real Madrid. Mnashindwa kujaza hapa bana.
Bana jo.
Timu 10, timu 10 wameshindwa kujaza.
Sisi tulimake Nairobi ikakuwa stand still.
Timu moja.
Arsenal peke yake.
Timu moja.
Mimi nataka niulize.
Timu 10 imeshindwa kujaza uwanja.
Kwani mlikuwa na agenda gani? Mna celebrate vikombe za wenyewe?
Bwana, timu moja, timu moja imejaza. Timu moja. Watu 10 wameshindwa.
Hatukujificha, tulikuja.
Eriko papa, umetuangusha. Umetuangusha manzee. Kitu ya kwanza, yani tumechanganyikiwa. In short, my haters tumechanganyikiwa bado. Masagara amesema jana, hii kitu iahirishwe isifanywe Monday kwa sababu ni holiday. Atapanga siku alafu tupige sherehe. Eric Omondi akasema aje Monday ndio inafaa ipigwe sherehe. Sawa, amepiga sherehe, leo ameingizia. Watu hawajatokea bado. Mshaharibu moods manze, mshaharibu moods ya kuenjoy hii kitu. Sasa Eric Omondi naye ameleta kikombe ingine manze, hii galani ya maziwa manze jo. Ishakaa mbaya. Hii si ni zile drum za maziwa zile. Tulichekea bana Arsenal bana, ati yao ni fake, naye ni mbo, lakini hii yetu naye pia Eriko. Eriko sare jo. Kama haters wameenjoy. Hakuna kitu tumefanya. Jua hata Masagara ukipanga ile unapanga, bado haita nice. Si wadanganyi, haita nice. Moods ya kusherehekea hii kitu ishaisha. Hii moods ilikuwa inafaa ipigwe leo. Leo ndio ilikuwa inafaa watu wote watokee. Mnadileisha hii kitu ya nini? Hata nimeboeka jo.
Kama kuna watu ya Arsenal hapa ambao labda nimekosea, naomba msamaha. Mimi sio mtu ya Arsenal. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bas, next time. Thank you very much. God bless you.
Chelsea and Manchester United fans did an open top of bus celebration in Kenya to celebrate Arsenal's Champions League's defeat. Now this is a different level of hating. What is this that I'm looking at? Champions of Europe, Man City, Man United, PSG, Chelsea. All this to celebrate a UCL defeat.
Eriko, Eriko, nikulipe ngapi ushuke hapa? Eriko, sema nikulipe ngapi ushuke hapo bwana? Arsenal ndio timu kubwa. Hiyo timu ni kubwa Arsenal bwana. Eriko, sema nikulipe wewe ngapi ushuke? Sema ngapi?
Nigerian Arsenal fans are saying we're doing too much. Doing too much how? You can't take banter. See, we are not even at the levels of East Africans when it comes to banter. Look at what's happening in Kenya. These guys literally hired an open top bus to celebrate Arsenal's downfall, Arsenal's defeat against PSG. Look at what they're doing. They threw a parade in Kenya, celebrating Arsenal's downfall, celebrating their defeat. And here in Nigeria, they're telling us we're doing too much. We're not even doing anything. We're just chatting. We're just chatting. And you're saying we're doing too much. Go to Kenya now. Go Kenya. Go Kenya. Go see banter. This is elite, elite trolling, elite banter. Respect to all the haters. All the haters in Kenya.
Sasa kama kuna mafans wanajua kujitokeza, kama kuna mafans wanapenda timu yao, ni mafans wa Arsenal. Yaani jana walijitokeza kwa wingi. Walijitokeza kwa wingi. Wale watu walikuwa pale Archives, wale watu walikuwa pale Thika Road. Ai, sijawahi ona. Yaani watu ya Arsenal nyinyi mko juu, mnapenda timu yenu Arsenal. Watu wa Arsenal, mafans wa Arsenal, congratulations. Hii yenyu iliweza.
Sasa hii ni kikombe gani? Hii ni kikombe gani? Hii ni kikombe gani? Bwana, hapa hakuna kikombe. Hapo hakuna kikombe.
Champions of Europe, you will never sing that. You will never sing that. You will never sing that. Champions of Europe, you will never sing that. Nionyeshe Champions League yako Arsenali, bure kabisa.
Mzae. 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 Iza mzae, usilie. Usilie, itakuwa sawa. Hebu kama. Ngoja kidogo.
Hapana, mimi niko na watu wangu hapa.
Uko sawa? Ah, usilie, hiyo itarudi bana. Usilie baba. Eh, Arsenal wanalia bwana. Arsenal wanalia hadi Saka, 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 ni Saka ni. Eh, mzee analia bwana.
Champions of Europe, you never sing that. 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 You never sing that. You never sing that. Champions of Europe, you never sing that.
Yaani Arsenal kaniaibisha, nashindwa hata kutembea mtaani. Kwanza kanichania mkeka. Toba.
Nitakuona jo tembo juu ya mti.
Ashapita tangu juzi mzee, unaniandama.
Mwanaume Dembele, Dembele, Dembele. Ni kaka yake Bakola hapa. Mdogo wangu Bakola. Umenizidi nywele tu. Arsenal kuchukua UEFA ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Hayo maneno ya mkosaji babu, mbona tumebeba ligi?
Chukua kombe la UEFA. Hili ndo kombe mtabeba.
Chana maisha yangu.
Team itakuua.
Hello, hello, hello. Arsenal are the champions of 2025-2026 Champions League. Bana, hii si AI. Najua watu wa Manchester, watu wa Chelsea, watu wa Liverpool, mnadhani hii ni AI. This is not AI bwana. Hii ni real. Hii ni real. Hii ni real. Mtu aniongeleshe mambo ya wazungu. Mtu aniongeleshe mambo ya wazungu. Kama utakula hii, wewe niongeleshe. Kama utakula hii niongeleshe. Bwana, mnanipigia masimu kama Arsenal ni yangu bwana. Utakula hii. Mtu atakula hii mawe. Kuna mtu atakula hii. Nipigie uone. Wewe nipigie uone. Kama utakula hii. Sawa. Piga tuone.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Mzungu sirudishe. Mzungu acha tumalizane nayo. Mzungu ngoja, ngoja mzungu tu. Hatujamalizana na content.
Buda, Fanya hivi baba yo.
Hatujamaliza content. Hatujamaliza content.
Sue the experience.
Mzungu acha tumalize content.
September date 12.
Mzungu.
KICC.
Hatujamaliza.
Tickets link on my bio, Modestin.
Hatujamaliza mzungu. Mtafanya Masagara ajue.
Oya, unaporonja sana baba.
Masagara anajua.
Unaporonja sana.
Masagara anajua. Masagara anajua.
Masanyanya.
Masagara anajua. Manze imekaa mbaya.
This is why you shouldn't support Arsenal. This is what your football club does to you. It is time to go bold.
He's going bold. He's going bold. He's going bold, bro. Come on.
You're like this. Ah! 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 Oh!
I have to do the actual job now, bro.
I can't like the Pennywise.
Your life's not in your hands now, man.
Oh, no, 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 no.
Oh, yeah, safe, man. Wrap it up, gang. It's over, bro.
Yeah.
Nah. You've not gone board in 10 years, yeah?
Never, bro. I've never gone board, bro. I've had a level 1.
What is this? He looks the exact same, bro.
Why? Do
And then turn around, and his life is just.
Look down.
Before you cut it, wait, wait, chill.
Oh yeah, shit.
Hey, Naeem. Naeem, you do this is
Oh my god, I'm a big fan. I'm a big.
What is that?
Allah.
Listen.
You know what? Leave that bit there. Yeah, memorabilia. There we go. Keep that fringe.
You're mocking, you're mocking.
I'm mocking, bro. You can't like you more breads.
Catch up.
Where's the brush? Oh my god. Why would you piss you off?
Oh, oh.
But in the shoe! You count for you as well. I'm gonna count for you from 5. So are you ready? I'm gonna actually like help you. 5, 4, 3, 2.
That was your brother. That was him. That was him. I would never do that. You know.
I am officially bald. I am officially bald. I said if Arsenal do not win the Champions League, I will go bald. Now look at me. Look what's happened to my hair. It's not looking good for me, man. Today was one of the worst days ever, man. These guys have all cut my hair. This is bad.
Baldy Peak Fighter.
I'm never doing that again, man.
Admin wa Chelsea wanasema wametuwekea Champions League na FIFA World Cup wametupostia. Admin wa Chelsea. Hii nguvu sungeipeleka ndio Chelsea isimalize namba 10, ndio icheze hata European football. Unasikia? Wewe unajiita world champion na you're not moving around the world playing football. Unabakia tu England, unajiita world champion. Huyu admin hii nguvu ametumia kupost hizo vitu mbili, si angeiweka, angeisaidia Chelsea nini? Icheze nini Champions League next year. Hii nguvu angeiweka Chelsea isimalize namba 10. Hii nguvu yote yenye ametumia kupost hii nini? Alafu kuna jamaa alitoka hapa Kenya ati anaenda ku hate watch. Hii nguvu yote ametumia, hiyo resources amespend, si angesaidia nayo Chelsea? Chelsea isimalize namba 10, imalize top 8, icheze Champions League, hata icheze Conference. Si angesaidia Chelsea? Huyu admin. Sasa Chelsea mnafurahia vitu za ufala, ati kujua mtu amepost. Amepost nini? Ati sasa admin wa Chelsea wana.
Sasa huyu nini fan wa Arsenal, mimi nataka kumwambia aje, na mimi nataka kumwambia kitu moja peke yake. Huyu admin wa Chelsea aliongea tu fiti. Na Arsenal, wacha nikwambie my brother, we Mwarsenali, hata huwezi kuwa my brother, jue ni Mwarsenali na hizo ndevu zako za white. Mtoto anaweza cheza na matiti ya mama yake, lakini ni ngumu sana mtoto kucheza na makende ya baba yake. Sasa wewe, mi kitu nakwambia, nyinyi kujeni tu muangalie vikombe na msiibe, msiibe vikombe, kuja muangalie lakini msiibe. Lakini mtoto anaweza cheza na matiti ya mama yake kwa urahisi, lakini hawezi cheza na makende ya baba yake. Wewe kitu naona matako yako ni kubwa kushinda akili yako.
Naitwa Gabu, natoka Arsenali, napendanga kuuza. Nimeuza Arsenal, nimehata pena. Ai, na mimi ni bure. Arsenali, wapi Champions League yako? Bure kabisa.
Oh my God.
Nimeona maadui wa Arsenal walifanya parade. You can do better, guys. You can do better. Yaani hata mfiki kuota ya sisi Arsenal. Ni kama mkutano ka wazee wa kijiji. You can do better. You can do better. Sisi Arsenal tukiamua ni parade, tunajaza archives, kila kitu inasimama hadi gari ziendi. Si kama mkutano kama haka. Hii inakaa mkutano ya wazee wa kijiji. Kwani hamuna akina Yusuf Idioto wasaidie ku set stage? Hamuna Wagwena wasaidie kuita crowd? Hamuna akina Metajo? You can do better, guys. You can. Hii ni mkutano gani? Aka ni kama mkutano kwa wazee wa kijiji. You can do better, haters.
Ladies and gentlemen, especially Arsenal fans in Kenya. Bwana, jana mlijionea mafans wa the Gunners walitokea vibaya sana pale North London. Yaani 1.5 million sijaona kama hii, hadi Metropolitan Police walishangaa sana, hawajaiona. Alafu Eric Omondi anapeleka watu archives, watu ambao hata hujui ni mafans wa timu gani. Yaani matimu zote zimechanganywa, hawezi jaza archives. Bwana, respect Arsenal, Eric Omondi bwana. Eric Omondi, Arsenal is the best club in the entire world. Na wewe hizi maneno za archives, wachia watu wa Arsenal. Uko na bahati sana tujabeba UCL. Na tukibeba UCL hamtaamini. Team siku zote ni hii bwana. Declan Rice alisema if you don't lock in, if you don't lock in next season, bana, we will lock you out. We will lock you out bwana. Team ni Arsenal na ingine nyekundu. Jua hiyo ni punda bwana. Vipindireza Eric Omondi at archives watu watatu, watu watatu. Team ni hii bwana. Kwani iko nini?
Imagine there being an open top bus celebration, but the only people that are allowed to attend are fans of clubs that have won the Champions League. Well, this is the story of Kenya doing an open top bus celebration to celebrate Arsenal's defeat. And before we get into this story, consider following for more. So the first thing we need to do is go back to Saturday, where Gabriel missed this penalty and it won PSG the Champions League and made them back-to-back winners. And with PSG winning it, it means that Arsenal's wait for a Champions League title still goes on. Fans were celebrating Arsenal's loss all over the world, but Kenya decided to take it to another level, as they would host an open-top bus celebration to celebrate this hate watch. And the only fans that were allowed on top of the bus were Chelsea fans because they'd won the Champions League, Liverpool fans also made the cut because they've won it 6 times, Manchester United fans as well, even though it's been a long wait, they won it in 2008 and 1999, and Man City fans, even though there's probably not many of them, also made it onto that open top bus. And they were just all pictured with a Champions League trophy, all in their winning kits, celebrating Arsenal's downfall against Paris Saint-Germain. And in conclusion to this video, I don't think I've seen a hate watch to this caliber. I've seen hate watches in my lifetime, but nothing compares to this.
Arsenal, eh? Arsenal! Arsenal, eh? Arsenal! Sisi ndo tunajua kupiga sherehe. Ni sisi kama Arsenal tunajua kupiga sherehe. Saa ni saa 10. Tuko hapa ndani ya archives. Tumekaa hapa tangu asubuhi. Watu wa United Oppositions hawana numbers. Hawana numbers. Walidanganya watu ati wameunda stage, ati wanakuja hapa ndani kupiga sherehe. Mumewaona? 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 Ni sisi ndo tunajua kupiga sherehe. Sisi tunataka tuseme hivi. Sisi kama Arsenal, juu tumeona hao hawajui kupiga sherehe, tunataka tupange siku yetu ya kupiga sherehe mpaka watutambue. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. United Opposition hawana agenda. Una celebrate kikombe ya mwenzako kwa nini? Inakusaidia na nini? Arsenal, eh? Arsenal! Arsenal, eh? Arsenal! Tuko wapi? Tuko wapi? Waonyeshe watu, waonyeshe. Wapi watu? Wapi? Waonyeshe, waonyeshe. Wako wapi? Wako wapi? Hakuna watu. Wako wapi watu? Hakuna, hakuna. Hakuna. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Hawana numbers. Arsenal ndio kunyambisha.
Mahia ilijaza.
Na mimi nashangaa, kwani hii hate watch ya broad based haijakawia sana? Tushasahau. Sasa tuko hapi Madaraka Day. Eh? Ni so fast. Hate watch imesha kashot ya kwanza bwana. Hey.
Nimekumbuka maadui wa Arsenal walikuwa wamepanga parade yao. Kwani ni saa ngapi? Si mlisema ni Monday archives. Kwani ni saa ngapi? Nimeshinda na goja na goja, hakuna kitu naona. Ha, nilijua tu haiwezi kuwa successful. The only parade inaweza kuwa successful ni ya Gor Mahia na Arsenal. Jua ndo champions tunajua. Hii ingine yenyu ya kuforce sijui tuandamane sisi maadui wa Arsenal. Hebu tokeni tuone. Hata nawagoja sana kuwaona hiyo archives. Hebu tokeni niwaone. Unajua hizo tear gas mtapatana nazo. Mtajua serikali si yenu. Serikali ni Arsenal. Ndio sisi tukiamua tunataka kwenda parade tunaenda peaceful. Tokeni nyinyi tuone. Tokeni tuone. Tear gas zinawagoja huko.
Woza woza guys, eh? Eric Omondi ameaibika bana. Eric Omondi bwana. Kimemramba tu vile mmeona. Hata nyinyi wenyewe mmeona. Si hata sisi tunaona. Si hata nyinyi pia mmeona. Kwani nimeona peke yangu? Guys. Sijaona peke yangu. Eh? Ni mbaya, usitaki.
Manze, wako serious, kesho wanaenda parade for sure. Mimi nilikuwa nadhani jokes, angalia. Nilikuwa nadhani kweli hao watu wanafanya mzaa. Ai, kumbe hii Kenya hakuna mzaa. Hao watu kumbe walikuwa serious. Sijaamini man. Kumbe Eric Omondi walikuwa wanamaanisha kitu yenye wanasema. Kesho wanaenda parade ya Champions League. Manze, Arsenal iko na maadui kusema. Mpaka watu wanajitolea tu kufanya sherehe yenye manze, Arsenal wako na maadui kusema. Arsenal wako na maadui. Kwanza jana niliona watu wengi walikuwa na celebrate sana bana. Watu wengi walikuwa wametoka wengi. Jezi tofauti tofauti. Wanasherehekea Arsenal kupoteza. Nani usiku? Manze, Arsenal wako na maadui man. Arsenal nao wanachukiwa. Arsenal wanachukiwa.
Manchester United, eh? Manchester PSG, tunataka kusema ni asante, mlifanya kazi nzuri. Baba, Baba, tunaombea watoto wako wamepitia mengi. Baba, tunaombea watoto wako Arsenali, walikuwa na kiburi, walikuwa na madharau, wakatutukana, wakakuja hapa Baba, wakakuja hapa Archive, hata tukuwa tumeongea, watoto tumewachokoza, wakaanza kututukana, tukanyamaza Baba, wakatuaibisha, tukasema aisulu. Juzi walikuwa na matanga, kijana alituacha akiwa mdogo sana, kijana alikuwa hajakuwa mkubwa. Tafadhali. Tunasema injili iende mbele. Sasa hapa mbele yenu ndio United Opposition yenye tunashinda Real Madrid pia kwa hapa. Wale wamesimama mbele yenu hapa wanaitwa Champions of Europe.
Guys, acheni niwaambie kitu moja. Kwa hii maisha hatuwezi fanana, we are not the same. For example, sisi kama Arsenal fans tunasherehekea kikombe yetu ya EPL. Alafu kuna mafans wa Manchester United wanasherehekea kikombe ya PSG. Enyewe we are not the same. Hatuwezi fanana. Hatuwezi fanana. Like how?
Lakini kama kuna manager mjanja pale EPL.
Hauna Champions League.
Wait a minute. Who are you?
Hauna Champions League.
Hiyo sasa United Opposition wameleta vikombe yao ambayo si fake. Hiyo kikombe imetoka Paris. Nimesema hiyo kikombe imetoka Paris. Na mzungu wao.
You go.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila